Tutasaidiana. Hiyo ndio inaitwa usaidizi. I need to be in the capacity and in the best position to actually help you, help each other. When I'm stumbling, you are there for me. A shoulder to lean on. We, me and you together. Okay? Lakini wewe uko na mashida, yeye ako na mashida, ujinga tupu. Sasa nani atasaidia mwingine? Who will help another? Nani atasaidia mwingine? Nani huyu atasaidia mwingine honestly? You knew your situation very well. You knew your situation. You knew you didn't have the capacity, not even the mechanism, the strategy. You took a woman first before hizi vitu zingine. Sasa nani mwingine atakusaidia? Who will help you? Nani atasaidia? Who is who? And you call that real love? That is not real love. Both of you hate each other. Nyinyi wawili mnachukiana, na ndio mnaona mtu mnadungana huku visu because you can't think straight. You're resenting, inaitwa tu resentment. Una nini? Una project hiyo trauma mwingine kwa your partner. We are not living in the olden days where our parents used to tell us ati we ende uolewe, mashida zinaweza ku. Mimi wacha hizi mashida zinimalize nikiwa peke yangu until the day I am stable. Okay? Let us not live like our parents. Let us not live like our olden people. Eh? Build yourself kijana. Jijenge, hata msichana ajijenge, mujengane nyinyi wawili. Lakini sasa wewe unaita huo uko Pipeline, ghorofa ya inaitwaje? Ghorofa ya 16th haina lift, ni bedsitter. Alafu unaambia mtu hapo ati kesho tutaona nyota. Bro, wacha ufala, hakuna nyota hapo, eh? I'm not saying the poor people don't deserve love, but tujijenge bro. Hizi si enzi za kitambo. No, these are not the olden days. Even the poor deserve love. Yeah, even the poor, the broke people deserve love. Even the poor people deserve love, right? Si ndio? Lakini fanya na strategy. Ujiulize, huyu mwanamke mi mwenyewe nakulanga siku tatu kwa wiki, nitampea nini? Cash money, thank you so much. Nitampea nini? Okay, nitampea huu dem anakuja na responsibility, okay? So I have to step up like a man. She needs pesa ya salon, anataka pesa ya kucha, ya makeup, anataka kununua nguo mbili tatu hivi nimrembeshe. Wewe mwenyewe uko na kiraka ya shati unapelekanga pale kwa fundi, inapigwa kiraka nyuma ya mgongo na kiraka hapa kwa behind your documents. Wewe unapelekanga viatu kwa fundi, kukula unakula, una skip, unakunywa breakfast, una skip lunch ndio ukule dinner. So are you really in a better position to provide to this woman? If the answer is no, then you know. If the answer is no, I'm not saying the broke guys don't deserve love. They do, they do, they do. 100% they do deserve love. But do it strategically, okay? Jipange, okay? Jipange hapa na pale, nini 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 nini. Usikuje kutuita magold digger bure, mnatuharibianga jina gold digger, liars. Na sisi tunawaambia tu ukweli, eh? Tunawaambia tu ukweli. Ukiona mwanaume anakuita gold digger, huyo ni mwanaume ako na trauma, anajaribu kuresent that trauma on you for absolutely no reason. And we're trying to just tell you in a nice way, like, bro, you know what? You barely eat. Wewe hata vinyasa hazikutoshei, lakini mwanamke kweli utaweza na yeye? Itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu. Kila mtu akule shida peke yake, okay? Sijasema kujengana, tujengane wakati huo umeshajijenga kiasi, mimi nimejijenga kiasi. With that we can maneuver, but zero zero, no.
It's just the truth. At least I'm telling you facts. We have people who don't tell you facts. Mnaitana mabroko na mwambia ni ukweli. Look for something. Even if you're broke, at least love someone strategically. At least strategically. Ask yourself, if I cannot eat like thrice a day, breakfast, lunch, and dinner, I have to skip to save money so that I can eat dinner. If I eat this money at lunchtime or breakfast, I will miss, okay? I will miss dinner. I will not have food for tomorrow. Then why would you have a woman? If you cannot afford the necessity, you as yourself, you're talking about you before a woman. If you cannot afford the necessities now, you don't need a woman. You need yourself. You need to build yourself. Na ukipata do, ukipata gari, ukipata pesa, unapata hata dem mwenye akona do, akona pesa. Kila mtu anapata class yake. Yes, you get your own class. For real, let me tell you, it's true. But some of you want to think with your stomach, want to think with your balls. Some people are being controlled by their balls because they want to quench their thirst. As in, just things you can never, when you're in that situation, hata kufikiria mtu anafikiria. Me, I can't even think when I'm broke or when I'm hungry. I don't even think straight personally. I have to eat, I have to drink water, I have to be in a like stable kiasi so that I can think straight. You know when you're hungry, ndio maana wasichana wengine wanaolewa sababu ya njaa. So hata huwezi jua hii ni mapenzi ama hii ni njaa. So huwezi jua mtu akona wewe kama for survival ama, so you need to be full to think straight, eh? Nawaambia ukweli, lakini mnataka kuniita hizo majina zenu za kichebedu. I'm telling you the truth. Yeah, I'm 32 years and I have good work. Good luck. Divorce. Tujijenge, guys. And I'm not saying only for men, even women. Me, I can't afford to be dependent. Do you know how it's tiring depending on a man 100%? Yeye ndio nywele, yeye ndio kucha, yeye ndio chakula, yeye ndio rent. Wanadamu huchoka. Kuna time pia yeye atachoka na aseme, "Manze, you need to find something to do." Okay? Huyu mwanaume siku moja avutwe kazi, what will you do? Si mtafungiwa nyumba? Okay. I want to be in a position if my man lose a job, I'm there, I'll step up, I will pay rent, I will buy food, I will do all these things that he was doing because he was with me when he had it, okay? But we huna, huyu hana, bro, haiwezi manze. Kama hata wewe uko broke, tafuta tu, tafuta manzi strategically, manze. Don't let your balls lead you. Don't let your balls lead you, okay? It should be 70-30, something like that, something of the sort. 150, right? Heri ajiingize kwa machama na ajifungulie M-Pesa. Not because we fear or scared that you may leave, but kitu inaweza happen. Something may happen to you. Something may happen to you. Something may happen to us. Then how will we support each other? How? Guys, tafuta eka 50 by 100, jijenge kwanza ndio ulete watu, ndio ulete offsprings in this life. Don't bring your offsprings to come and suffer like you because your balls led you there. You know, it's not nice. It's not something nice. It's not looking nice. It's not something nice. It's not looking nice. Tuambieni tu ukweli, si ndio? Mi napendanga kuongea ukweli na sijuangi kujiekea ukweli. That's why I don't have most friends. I don't have friends because mi husema ukweli. Atafurahia wapi?
Atafurahia wapi? Wewe unaambia Ngenuthia.